Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Umwendo Gani Nyumbani, napenda kukaribisha tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa masomo yetu ya unabii wa Biblia, ambapo tumekuwa tukijifunza kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Leo nipende kukwambia mtazamaji na msikilizaji ya kwamba ikiwa haujasubscribe ni vyema ukafanya hivyo, kwa sababu kama ukisubscribe itakupatia nafasi ya kuweza kupata video mpya kila wakati inapoingia, basi hautapitwa na hiyo video na utapata fursa ya kutazama somo ambalo Roho atakuwa ametuvuvia tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo hautapitwa na somo lolote. Fanya hivyo katika simu yako, angalia mahali palipoandikwa subscribe, basi bonyeza hapo, hautapitwa na kila video mpya ambayo nitaiposti katika mfululizo wa masomo yetu ya unabii wa Biblia. Leo tunakwenda kujifunza somo jingine tena ambalo lina kichwa kinachosema katika siku za wafalme hao. Katika siku za wafalme hao. Wakati uliopita, mtazamaji na msikilizaji, tulikuwa tumeangalia jambo moja tena la kwanza katika yale mambo manne ambayo tulisema unabii wa Danieli unahusu urejeshwaji wa mambo hayo. Tulikuwa tumetazama jambo namba moja ambalo ni ufalme unaokuja. Kwa Danieli sura ya pili tulikuwa tumejikita pale tukijifunza kipengele kimoja mpaka kipengele kingine juu ya ufalme unaokuja. Tulijifunza kwamba hakika Mungu ataurejesha ufalme wake katika dunia hii na ufalme huo utadumu milele na milele. Lakini tulikuwa tumetazama ratiba ya falme ambazo zinatangulia kabla ya kusimama kwa ufalme wa Mungu katika dunia hii. Tulikuwa tumetazama falme nne ambazo pale zimetajwa. Mungu alikuwa amemwelekeza mfalme Nebukadreza, lakini ambaye kwa kupitia watu wake aliokuwa anatarajia kwamba wangemsaidia kuweza kumkumbusha ndoto na kutoa tafsiri yake, kimsingi ilishindikana. Mungu alifanya jambo hilo tena kwa mtumishi wake Nabii Danieli. Na pale tuliona falme nne zikitajwa katika historia ambazo zitatangulia kabla Mungu hajausimamisha ufalme wake katika dunia hii. Hii ni habari njema mtazamaji na msikilizaji. Mungu ametupatia fursa ya kuijua ratiba ya kuja kwa ufalme wa Mungu katika dunia hii. Nikukumbushe kidogo. Tulikuwa tumetazama falme nne ambazo hazina budi kutangulia kabla ufalme wa Mungu haujasimama. Tuliangalia kupitia ile sanamu ya Nebukadreza iliyokuwa na madini ya aina nne, yaani kichwa cha dhahabu, lakini kifua na mikono madini ya fedha, tumbo na kiuno madini ya shaba, halafu miguu ilikuwa ya chuma na hatimaye nyayo zilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Kupitia sanamu hii Mungu alijidhihirisha ya kwamba sanamu hii ilikuwa ni ratiba ya falme nne za dunia ambazo hazikuwa na budi kutawala dunia hii tangu wakati wa Danieli mpaka Yesu atakapoonekana katika mawingu akiusimamisha ufalme wake utakaosimama enzi na enzi. Tulijifunza kwamba hizo falme nne, kichwa cha dhahabu kiliwakilisha ufalme wa Babeli ambao ulianza kuitawala dunia tangu mwaka wa 606 nao ulikoma pale mwaka ule wa 539 kabla Kristo hajazaliwa KK. Na kisha tuliangalia ufalme namba mbili ambao uliwakilishwa na madini ya fedha yaliyokuwa yamechukuliwa na kifua na mikono. Tulijifunza ya kwamba ulikuwa ni ufalme wa pili katika dunia. Huo ni ufalme uliowaangusha wa Babeli, yani ulikuwa ni ufalme wa Wamedi na Waajemi. Hawa walikuwa wameungana wakatengeneza ufalme mmoja uliokuwa unaitwa ufalme wa Umedi na Waajemi. Hawa wakaiangusha Babeli mwaka wa 539 kabla Kristo hajazaliwa, nao wakaitawala dunia mpaka mwaka wa 331 KK kabla Kristo hajazaliwa. Baada ya hapo, mtazamaji na msikilizaji, tulitazama ya kwamba ufalme namba tatu ulikuwa umewakilishwa kwa madini ya shaba, yaani tumbo na kiuno madini ya shaba. Hii ilikuwa ni sehemu ya tatu iliyowakilisha ufalme namba 3 katika ratiba ya kuelekea kwa ufalme wa Mungu katika dunia yetu. Huu ulikuwa ni ufalme wa Uyunani. Wayunani waliangusha dola ya Umedi na Waajemi mwaka wa 331 na wakaitawala dunia mpaka mwaka wa 168 kabla Kristo hajazaliwa. Na hivyo basi historia ikawa imetoka katika ufalme namba 3 kwenda sasa katika ufalme namba 4, ambao tulijifunza ya kwamba ufalme namba 4 ulikuwa ni ufalme wa Kirumi. Huu uliwakilishwa na miguu ya chuma, ambapo Rumi ilitawala dunia tangu mwaka ule wa 168 mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo kuzaliwa. Kumbuka mwaka 168 ambapo Rumi iliinuka kuitawala dunia, ile ni KK kabla Kristo hajazaliwa. Lakini unapozungumza mwaka wa 476 ambapo Rumi ilikuwa imemaliza muda wake, basi hiyo ni 476 baada ya Kristo kuzaliwa. Hivyo basi tumeshazitazama falme nne ambazo Mungu alikuwa amezitoa katika ratiba yake kwamba zitaitawala dunia na kisha Yesu Kristo atausimamisha ufalme wake utakaotawala milele na milele. Sasa mtazamaji na msikilizaji, leo tunaendelea tena katika kipengele kwenye ufalme huo wa nne. Tunaendelea kujifunza kitu fulani hapo, ndio maana kichwa cha somo nimesema katika siku za wafalme hao. Mtazamaji, baada ya Rumi, ratiba ilikuwa inaonyesha kwamba pasingekuwa na ufalme mwingine tena wa kuitawala dunia hii isipokuwa ufalme wa Mungu ambao uliwakilishwa na jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono likaja kuipiga sanamu, nalo hilo jiwe likawa jiwe kubwa likaijaza dunia yote. Hii ni kuonesha kwamba baada ya falme za dunia kupita, Mungu atausimamisha ufalme wake unaowakilishwa na jiwe linalokuja, na huo ufalme utapiga falme zote za dunia, utazivunja-vunja hata chini, nao utaitawala dunia hii na kubaki peke yake miaka yote ya umilele. Sasa mwisho wa ile sanamu ilikuwa ni vidole au nyayo zilizokuwa na mchanganyiko wa chuma pamoja na udongo. Sasa ufalme wa Mungu unaanzia mwisho wa hiyo sanamu, yani katika vidole. Vidole vikishamaliza utawala wake au nyayo ikishamaliza utawala wake, ambayo kimsingi ni sehemu ya mwisho ya Rumi, tutatazama ufalme wa Mungu baada ya hapo utasimama, nao utaelekea katika umilele, yani katika wakati usiokuwa na mwisho. Sasa tunapotazama ufalme wa nne leo, mtazamaji na msikilizaji, ufalme wa nne ni ufalme wa Kirumi ambao uliwakilishwa na miguu ya chuma. Lakini Rumi ilikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni miguu ya chuma na sehemu ya pili ni nyayo. Mwishoni mwa miguu kuna nyayo, na hizo nyayo zenyewe zina chuma, na kisha sehemu yake ya pili au nusu yake nyingine ni udongo. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya ufalme wa nne, tunauzungumza ufalme ambao utaitawala dunia, lakini ukiwa katika sehemu A na B. Sehemu ya kwanza iliwakilishwa na miguu ya chuma, chuma peke yake, na sehemu B au sehemu ya pili ni nyayo zenye chuma na udongo. Lakini usisahau ya kwamba miguu ya sanamu hii ya Nebukadreza yote inawakilisha ufalme wa Kirumi. Sasa ninachozungumza mimi ni kwamba ufalme wa Kirumi utakuja katika dunia hii, ama ilikuwa uje katika dunia hii ukiwa na sura mbili. Sura ya kwanza imewakilishwa na miguu ya chuma, lakini sura ya pili ambayo ni sura ya mwishoni inawakilishwa na nyayo zenye chuma na nusu yake ikiwa ni udongo. Hebu tuzungumze juu ya miguu ya chuma, ndugu mtazamaji na msikilizaji. Katika historia inaonyesha ya kwamba miguu ya chuma ingekuwa ni sehemu ambayo ingefuata baada ya kiuno na tumbo vyenye madini ya shaba. Kwa hiyo katika mpangilio wa ile sanamu ya Nebukadreza, unapotoka dhahabu kichwani, unakuja kifuani madini ya fedha, kisha unakuja tumbo na kiuno madini ya shaba, na hatimaye unakuja miguu ya chuma. Kwa hiyo chuma kinafuata tumbo na kiuno madini ya shaba. Kwa hiyo chuma ni ufalme uliofuata baada ya shaba ambayo ilikuwa inawakilisha ufalme wa Uyunani. Kwa hiyo tunapozungumza miguu ya chuma tunawakilisha ufalme uliopokea kwa Uyunani ambao tulijifunza ya kwamba hiyo ilikuwa ni Rumi iliyoangusha Wayunani mwaka wa 168 kabla ya Kristo na kutawala mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo kuzaliwa. Lakini hebu tujifunze Rumi ni nini? Mtazamaji wangu na msikilizaji, Rumi ni ufalme ambao ulichukua jiografia ya eneo ambalo leo linaitwa bara la Ulaya. Na Rumi ilianzishwa mwaka wa 753 kabla Kristo hajazaliwa. Na ilianzishwa na mapacha wawili ambao mmoja alikuwa anaitwa Romulus na wa pili alikuwa anaitwa Remus. Hawa wawili Romulus na Remus ndiyo kwa mara ya kwanza walianzisha dola ya Kirumi. Lakini ilipata kukua sana na kustawi mpaka kufika kuwa dola muhimu katika dunia yetu mwaka wa 168 ambapo iliangusha Uyunani na yenyewe kuwa ufalme muhimu sana katika historia ya dunia hii. Ni muhimu ufahamu ya kwamba mwaka 168 Rumi ilikuwa imefikia mahala ambapo ilikuwa imestawi mno. Na ustawi wake ulidhihirishwa pale ambapo jenerali wa majeshi aliyekuwa anaitwa Lucius Aemilius Paulus, huyu alimshinda Perseus wa Makedonia katika pambano la Pydna, na hii ikafanya Rumi kutawala. Kwa hiyo huyu jenerali ambaye nimemtaja kwa jina la Lucius Aemilius Paulus aliweza kumshinda Perseus wa Makedonia. Makedonia ndio Ugiriki yenyewe au ndio Uyunani yenyewe ambayo ilianza kutawaliwa na Alexander, baadaye wafalme wengine waliendelea kuitawala. Katika pambano la Pydna, Rumi ikamshinda bwana Perseus, na hivyo basi Rumi ikawa ufalme muhimu sana katika dunia hii. Lakini ilikuwa imeanzishwa mwaka wa 753 na mapacha hao wawili ambao nimesema ni Romulus pamoja na Remus. Rumi, mtazamaji na msikilizaji, iliendelea kutawala kuanzia mwaka wa 168 kabla Kristo hajazaliwa, ikaendelea mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo kuzaliwa, ama BK au AD kwa lugha nyingine wengine wanasema. Sasa kuanzia mwaka 168 kabla Kristo hajazaliwa mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo kuzaliwa, hiki ni kipindi ambapo Rumi ikiwa imeungana kama ufalme mmoja ilitawala mwaka 168 kabla Kristo hajazaliwa mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo kuzaliwa. Rumi ilikuwa imeungana kama jimbo moja au kama utawala mmoja ulioitawala dunia, na wenyewe ulikuwa umepokea kijiti kutoka kwa Uyunani ambayo ilishindwa katika pambano la Pydna kama nilivyokwisha kusema. Kwa hiyo unapozungumza juu ya miguu ya chuma, unazungumza Rumi iliyoungana tangu mwaka wa 168 mpaka mwaka wa 476, Rumi iliyoungana, Rumi ambayo haijagawanyika, Rumi iliyoshikamana. Hiyo iliwakilishwa na miguu ya chuma mwaka 168 mpaka mwaka wa 476. Hiyo ni Rumi iliyoungana iliyoangusha Uyunani. Sasa mtazamaji na msikilizaji, historia katika utawala wa Kirumi ikaanza kubadilika. Nini kilichofanya historia kwa utawala wa Kirumi ianze kubadilika? Kulikuwa na makabila jirani na Rumi ambao walikuwa wanaitwa Barbarians. Hawa kila wakati walikuwa wanapenda kuingia katika Rumi ili kuweza kufanya mambo yao ndani ya himaya ya Kirumi. Hawa wa Barbarians ni akina nani? Ni muhimu ujue. Neno Barbarian linatokana na neno la Kigiriki ambalo linaitwa Barbaroi. Mgiriki anaposema Barbaroi anamaanisha mtu mwenye ndevu, yani bearded. Waberberi ama Wabarbarians walikuwa ni makabila ya watu ambao walikuwa na ndevu katika videvu na katika mashavu. Hiyo ilikuwa sifa yao katika mwonekano wa nje, na walikuwa na macho ya blue eyes, lakini pia walikuwa na nywele nyekundu, yani red hairs. Hawa watu walikuwa wanapenda kuingia katika himaya ya Kirumi kwa sababu walikuwa wanavutiwa na utajiri pamoja na ardhi yenye rutuba katika Rumi. Kwa hiyo kwa miaka mingi hawa watu walikuwa wanapenda kusogea katika mipaka ili wafaidike na utajiri wa Kirumi pamoja na kunufaika katika ardhi ambayo ilikuwa na rutuba kubwa kwa hawa Warumi. Lakini jeshi la Kirumi miaka mingi lilikuwa limefanikiwa kuwatimua watu hawa. Kwa hiyo walikuwa hawajapata uwezekano wa kuingia na kuweza kuifaidi vya kutosha himaya ya Kirumi pamoja na rasilimali zake. Jeshi la Kirumi liliwadhibiti kwa miaka mingi hawa wa Barbarians. Lakini baadaye dola ya Kirumi ikajikuta inashindwa kuendelea kuwadhibiti makabila haya. Na kwa vile tatizo likawa la muda mrefu, walikuwa wakisumbua kwa muda mrefu, hii ilipelekea Rumi kuangalia namna ya kukabiliana na tatizo hili bila kujidhuru yenyewe. Na njia mojawapo ambayo walikuwa wanaitumia hawa Warumi ili kukabiliana na hawa Waberiberi, kupunguza usumbufu wao wa miaka mingi wa wao kutaka kuingia ndani ya Rumi ili kuweza kunufaika kwa rasilimali za Warumi, waliamua kuruhusu baadhi ya Wabarbarians kuingia katika Rumi na kuweza kuishi humo. Sasa katika kuwaruhusu hawa Waberberi au Wabarbarians waingie katika Rumi, walifikiri kwamba kwa kufanya hivyo wangeweza kupunguza migogoro kwenye mipaka. Sasa nini kikatokea? Mwaka wa 351 baada ya Kristo kuzaliwa, yani AD, kwenda mwaka wa 476 ilifanya hawa Barbarians kuingia kwa wingi, lakini pia kwa kutumia nguvu za kijeshi na ukatili na kutumia vita na ubabe. Hii ikafanya kwamba Rumi ikakosa nguvu na hatimaye wakajikuta wao wenyewe Warumi wanashindwa kushikamana tena, na hii ikapelekea anguko la Rumi iliyokuwa imeungana. Na mwaka wa 476 Rumi ikajikuta tena haiwezi kuishi tena kama Rumi iliyoungana. Badala yake ikalazimika Rumi kuvunjika vunjika na kutengeneza mataifa au makabila mengi ambayo yanatajwa katika historia kama ifuatavyo. Ukisoma Danieli 2 fungu la 40 pana maneno yafuatayo. Danieli 2 fungu la 40 pana maneno yafuatayo. Anasema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Lakini fungu la 41 anasema, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Hapa tayari msikilizaji, tunakwenda katika sehemu ya pili ya nyayo. Kuvunjika vunjika kwa dola ya Kirumi kutoka katika muungano imara uliokuwa umedumu miaka mingi, karne nyingi. Sasa historia inatupeleka ya kwamba Rumi isingeweza kukaa tena kama ufalme ulioungana. Na hivyo basi historia inasafiri kutoka katika miguu ya chuma kwenda katika nyayo ambazo zilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Na ndiyo maana Biblia inatuambia wazi ya kwamba fungu la 41 anatuambia ya kwamba, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Kwa mtazamaji na msikilizaji, tayari kuanzia mwaka 168 kwenda mwaka wa 476 yani mwaka 168 kabla Kristo hajazaliwa kwenda mwaka 476 baada ya Kristo kuzaliwa, hiyo ni miguu ya chuma. Lakini kwa sababu ya historia kubadilika, chuma kisingebaki kikiwa kama chuma mpaka mwisho. Tunaambiwa ya kwamba kwa sababu ya siasa ambazo hazijatulia katika sayari yetu, historia ingehama tena kwenda katika nyayo zenye nusu chuma na nusu udongo. Kama nilivyokwisha kueleza, mwaka 168 kabla Kristo hajazaliwa mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo kuzaliwa, kilikuwa ni kipindi ambacho Rumi iliyoungana ilikuwa inanyemelewa na kushambuliwa na Wabarbarians, makabila ambayo yalikuwa yanahitaji kunufaika kutokana na rasilimali za Warumi. Na hii ikapelekea mwaka 351 baada ya Kristo kwenda mwaka 476. Hii ikafanya Rumi kipindi hicho kuwa kipindi kigumu sana katika historia yake, nayo ikajikuta inavunjika vunjika, haiwezi kuungana tena kwa sababu uimara wake ulikuwa umeshadhoofishwa na ujio wa makabila haya ya Wabarbarians. Na hivyo sasa mwaka 476 Rumi gawanyiko lake ama kumeguka kwake kukawa kamili mwaka huo wa 476 baada ya Kristo kuzaliwa. Na mwaka huo Rumi ndiyo ilikuwa pointi ya kugeuka kutoka kwenye chuma kwenda katika nyayo. Mwaka 476 ni pointi muhimu sana katika historia ya utawala wa Kirumi. Ikageuka kutoka katika Rumi iliyoungana kwenda katika Rumi iliyogawanyika. Kumbuka bado unazungumza jiografia ile ile, lakini aina ya utawala ulibadilika kutoka katika utawala unaoongoza dola moja bara lote la Ulaya, historia ikaenda katika utawala ambao ulikuwa umegawanyika, kila watu katika taifa lao wakiwa na utawala wao peke yao kulingana na kabila lao na itikadi zao jinsi zinavyofanana, na hii ikapelekea kutokea kwa mataifa yanayounda bara la Ulaya. Sikiliza, mwaka huo 476 mataifa 10 yakajitokeza katika historia ya bara la Ulaya. Kwa hiyo Rumi ikawa tena sio United Kingdom, ikawa sio ufalme ulioungana, bali ikawa ni ufalme uliogawanyika, yani divided kingdom. Na hapo yakatokea mataifa 10 ambayo yalikuwa na majina yake kwa wakati huo, na baadhi ya mataifa hayo yangali yapo mpaka leo, lakini yakiwa na majina tofauti kidogo na jinsi yalivyoitwa hapo mwanzo wakati Rumi ikigawanyika. Kwa mfano, gawanyiko hilo la mwaka 476 baada ya Kristo lilipelekea kuwepo kwa taifa ambalo lilikuwa linaitwa Lombards. Hili taifa ndilo ambalo leo tunaliita taifa la Italia, Italy. Lakini mwaka huo 476 palijitokeza taifa la Franks ambalo leo linaitwa Ufaransa. Lakini lilijitokeza taifa la Visigoth ambalo leo linaitwa Spain, yani Hispania. Lakini kulikuwa na taifa ambalo lilikuwa linaitwa Burgundia, leo linaitwa Switzerland ama Uswisi. Lakini taifa namba 5 lilikuwa ni Suevi ambalo leo linaitwa Portugal, yani Ureno. Na taifa namba 6, mtazamaji na msikilizaji, lilikuwa linaitwa Alemani, leo linaitwa Germany ama Ujerumani. Na taifa namba 7 lilikuwa linaitwa Anglo-Saxons, leo tunaita Great Britain ama Uingereza tunaweza tukasema. Lakini kulikuwa na taifa namba 8 ambalo lenyewe halikudumu na historia yake ama mipaka yake ikachukuliwa na mataifa mengine, nalo lilikuwa linaitwa Heruli, lakini na jingine Vandali pamoja na Ostrogoth. Haya yote matatu yalifutika katika historia na mipaka yao ilikuwa imechukuliwa na mataifa mengine. Kwa mtazamaji na msikilizaji, mwaka 476 yakazaliwa mataifa 10 barani Ulaya kutoka katika Rumi iliyokuwa jimbo moja lililoungana. Sasa ikajikuta jiografia hiyo ya Ulaya inachukuliwa na vijifalme vidogo vidogo 10 ambavyo vilikuwa vimebaki hapo barani Ulaya, lakini bado ilikuwa ni Rumi. Historia ilisema bado ilikuwa ni Rumi kwa sababu mataifa haya 10 yaliyozaliwa hayakupoteza sifa za Rumi ile ya mwanzo, kwa sababu kulikuwa na chuma ndani yake, ingawa kulikuwa tena na udhaifu ndani yake, udhaifu ambao ulikuwa umewakilishwa na udongo.
Hivyo basi mataifa ambayo yalizaliwa kama nilivyosema ni Lombards, Franks, Visigoth, Burgundia, Suevi, Alemani, Anglo-Saxons, Heruli, Vandali pamoja na Ostrogoth. Mataifa ambayo kwa leo ni Italia, Ufaransa, Uhispania, Uswisi, Ureno, Ujerumani na Uingereza. Lakini matatu yalifutika kama nilivyosema, Heruli, Vandali pamoja na wa Ostrogoth. Sasa mtazamaji na msikilizaji, mataifa haya yalikuwa 10. Jua ya kwamba namba 10 ilitumika kuwakilisha tu, sio kwamba ingebaki kuwa namba halisi mpaka mwisho wa wakati. Biblia imekuwa ikitumia namba za mfano, namba ambazo zinawakilisha idadi fulani. Si lazima kwamba namba ambayo itatajwa na Biblia ni lazima idadi hiyo itafanana namba hiyo ya kwenye Biblia, la hasha. Isipokuwa manabii walitumia lugha wakilishi. Na ndiyo maana tunatazama ya kwamba kwa sababu ya vuguvugu la siasa Ulaya, mataifa hayajabaki 10. Leo kuna mataifa mengi ambayo yanaunda bara la Ulaya, na katika umoja wao wanajiita Euro, ambapo tunaona mengine yanajiondoa katika umoja huo wa Euro. Lakini hoja ya msingi ni kwamba namba 10 si lazima kwamba mataifa yangebaki 10 mpaka mwisho wa wakati. Badala yake mataifa yangeongezeka, kwa sababu mwanadamu bado ana choyo ndani yake, na watu wana kiu ya mamlaka, watu wana kiu ya utawala. Basi hii ikapelekea kuwepo kwa mataifa mengi leo barani Ulaya. Sasa mtazamaji na msikilizaji, mataifa haya mengi ambayo leo yanaunda bara la Ulaya, manabii walitaja ya kwamba kungekuwa na sifa mbili dhidi yao. Sifa ya kwanza, mengine ni udongo na mengine ni chuma. Angalia fungu la 42, Daniel 2 fungu la 42. Sifa ya kwanza tunaambiwa ya kwamba yasingefanana katika sifa, kungekuwa na chuma pamoja na udongo ndani yake. Daniel 2 fungu la 42 anasema, na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Mataifa yote ambayo leo yanaunda bara la Ulaya, sifa ya kwanza tunaambiwa baadhi ya mataifa hayo yana nguvu za chuma, lakini baadhi yao ni dhaifu kama ulivyo udongo. Huu ni ukweli ulio wazi kabisa leo kwa wale wanaojifunza juu ya uchumi, uwezo wa kijeshi, uwezo wa kitamaduni wa mataifa ya Ulaya. Mengine yana nguvu za chuma ndani yake. Kwa mfano, unapozungumza juu ya taifa la Ufaransa, unapozungumza juu ya Ujerumani, unapozungumza juu ya Uingereza, unazungumza juu ya Italia, haya ni mataifa yenye nguvu za chuma barani Ulaya. Yanajiweza kivita, yanajiweza kiuchumi, lakini utamaduni wake ni utamaduni ambao unaigwa na mataifa mengine barani Ulaya. Mambo mengi huwa yanaanzishwa na mataifa haya kwa sababu ni mataifa yenye nguvu za chuma. Kumbuka mataifa haya, Biblia inazungumza ya kwamba yenyewe yatakuwa na nguvu mfano wake, yakiwa yanachukua nguvu zake kutoka katika Rumi ya mwanzo iliyokuwa imeungana. Nguvu za mwanzo za Kirumi zinarithishwa ama zinasafiri kuja katika mataifa haya. Lakini kwa upande mwingine, mtazamaji na msikilizaji, tunaambiwa ya kwamba lakini mataifa mengine barani Ulaya yangekuwa ni mataifa yaliyo dhaifu. Sitaki niyataje, lakini wewe mwenyewe utagundua ya kwamba kuna mataifa ambayo Ulaya uchumi wake na uwezo wake wa kivita na uwezo wake katika nyanja zingine ni uwezo wa kawaida tu. Mengi ya mataifa hayo yamejikita tu kwenye michezo, yanafanya tu michezo ya Olimpiki, michezo ya mpira wa miguu, ndiko yalikojikita huko. Ni mataifa ambayo hayana ushawishi kijeshi, hayana ushawishi kiuchumi, hayana ushawishi kiutamaduni, ni mataifa ya kawaida tu. Unabii ulikuwa umetabiri mambo ambayo ni wazi kabisa kwamba katika siku zetu yanatimia kama ambavyo unabii ulikuwa umetabiri. Kwa hiyo jambo la kwanza hilo, msikilizaji, sifa ya kwanza ya mataifa hayo yaliyoibuka baada ya Rumi kugawanyika, mengine yangekuwa na nguvu mfano wa chuma, lakini mengine yangekuwa dhaifu kama ulivyo udongo. Na sifa ya pili sasa ambayo tunaambiwa juu ya sifa za mataifa hayo barani Ulaya, fungu la 43 tunapewa sifa nyingine au tunapewa kipengele kingine kinachoelezea mataifa Hayo. Danieli 2 fungu la 43 anasema, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hii ni habari nyingine tena ambayo tunaambiwa juu ya historia ya mataifa ambayo yangeibuka barani Ulaya mara baada ya Rumi kugawanyika. Unaambiwa mataifa haya yangeweza kuwa mengi, lakini yangeanzia 10 kama ambavyo vidole viko 10 katika miguu ya ile sanamu ya Nebukadreza. Vidole 10 ni mataifa anzilishi ambayo nimekwisha kuyataja. Lakini baadaye mataifa haya yangezidi kugawanyika na kuwa mengi zaidi, lakini sifa ambayo tunaambiwa kwa mataifa haya, hayangekuja kushikamana hata wakati mmoja. Leo tutakapoona juhudi nyingi barani Ulaya za kujaribu kuliunganisha bara la Ulaya liwe kitu kimoja tena kama ilivyokuwa Rumi ya mwanzo iliyokuwa imewakilishwa na miguu ya chuma, tunaambiwa jambo hilo halitawezekana. Vyovyote vile watakavyofanya, hata wakitumia ushawishi katika ndoa, hata kama wakioana mataifa yote, Biblia inasema watajichanganya kwa mbegu za wanadamu. Hata wakitumia kuoana taifa moja na taifa nyingine, wakaoana, wakajikuta mataifa yote wamekuwa ndugu, bado hawatashikamana. Lakini hata kama wakijaribu kutumia mbinu za kidiplomasia, wakakaa chini, wakazungumza kwa pamoja, wakakubaliana katika vikao, watakapomaliza kikao bado hawatashikamana. Nimefuatilia juu ya watu kadhaa katika historia ambao walijaribu kuliunganisha bara la Ulaya lirudi tena kuwa United Kingdom, bado walishindwa. Nikaja kuona watu kadhaa muhimu katika historia walijaribu lakini walishindwa. Nikamwona Charlemagne, lakini nikamwona Charles wa tano, nikamwona Louis wa 14, nikamwona Napoleon, hawa ni kutoka Ufaransa, lakini nikamwona Adolf Hitler kutoka Ujerumani. Hawa walikuwa ni wafalme au makamanda waliojaribu kuliunganisha bara la Ulaya, mataifa wakae chini pamoja ili waweze kuunganisha ufalme, waweze kuzalisha ufalme mmoja tena kama ilivyokuwa Rumi ya mwanzo. Hawa wote hawakuweza, hawakufaulu kwa sababu Bwana alisema hawatashikamana. Leo nikutangazie mtazamaji na msikilizaji, ikiwa unatafakari ya kwamba Rumi yaweza kuungana tena kwa wakati wa sasa, yani bara la Ulaya likaungana tena likatengeneza taifa moja Ulaya ambalo likawa na jeshi moja, likawa na sarafu moja, likawa na utamaduni unaofanana, likawa na kila kitu kinachofanana, Biblia ilisema hawatashikamana. Tunatembea katika ramani ya unabii usiokosea ambao Mungu alituambia, nasi tutajenga imani yetu kwa unabii huu usiokosea. Rumi au bara la Ulaya hawatashikamana hata kidogo. Lakini tunapokwenda sasa katika fungu la 44 tunahitimisha somo letu. Fungu la 44 anasema hivi: na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Mtazamaji wangu na msikilizaji, kipengele cha mwisho Biblia inasema siku za wafalme hao. Wafalme wepi? Siku wakati Ulaya imegawanyika, imetengeneza mataifa kadhaa barani humo ambayo yanaishi kwa kujitegemea bila kushikamana. Wakati mataifa hayo yakiendelea kuishi, mataifa hayo yakiwa yanaendelea kutawala, kila taifa na utawala wake, wakati huo akiendelea kufanya jitihada za kuungana ili warudi tena kuwa Rumi kama ilivyokuwa mwanzo. Katika siku za wafalme hao, ni siku hizo Yesu atakapoonekana katika mawingu. Ninayo furaha ya pekee kukuambia kwamba Yesu anakuja hivi karibuni. Lakini pia ninayo furaha katika ujio wa mwana wa Mungu katika dunia hii, na ninatamani arudi kwa sababu maisha hayana maana katika dunia hii. Yesu anakuja hivi karibuni. Siku za wafalme hao, unapoona mataifa haya barani Ulaya yakiwa yanaendelea, kila taifa na sera zake, kila taifa na msimamo wake, wanaendelea.
Lakini huku wengine wakijaribu labda waweze kuunganisha tena ili Ulaya iungane tena iwe taifa moja. Siku za wafalme hao, shika sana neno hilo, siku za wafalme hao, wakati mataifa ya Ulaya yakingalipo, yakiwa yapo katika operation, ni katika siku hizo anga litamfunua Bwana wa utukufu akirejea katika dunia hii. Lakini kitu ambacho ninapenda, kabla hajausimamisha ufalme wake, huyu Yesu Kristo anayekuja, kabla hajatengeneza ufalme wake wa kimwili, physical administration, anahitaji kuwa na ufalme katika moyo wake, moyo wako. Anahitaji asimamishe ufalme wake ndani ya moyo wako. Anahitaji wewe uwaze kama Yesu. Anahitaji utembee kama Yesu. Anahitaji uvae vile anavyotaka uvae. Anahitaji uongee kama Yesu. Huo ndio ufalme wake ndani ya moyo wako. Na kama utahitaji kipengele hicho kitimie ndani ya moyo wako, utakuwa raia katika ufalme wake wa kimwili. Sasa anabisha, naomba umfungulie. Leo tuko mwishoni mwa siku za mwisho. Yesu Kristo anarudi hivi karibuni, na urefu wa usiku katika safari baharini unaishia, na asubuhi tulivu inachanua, nasi macho yetu yanaiona pwani. Bwana akubariki. Karibu tena tutakapoendelea wakati mwingine na mfululizo wa masomo yetu. Yesu anarudi upesi.